Leo ujumbe wetu unasema kuliona hitaji. Unasema nini? Kuliona hitaji. Hebu sema kuliona hitaji. Sema kuliona hitaji. Yeah. Lazima mtu ufikie mahali ukaliona hitaji. Ukiliona hitaji utafanya vizuri sana. Kwa haraka kabisa tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 3. Nehemia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3. Anasema maneno haya: wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Narudia, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikisema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tuombe.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakika wewe ni Mungu, Mungu unayetupenda. Hakika wewe ni Mungu, Mungu unayetuwazia mema siku zote. Hakika wewe ni Mungu ambaye huchoki kutuwazia yaliyo mema, tena huachi kutujalia yaliyo mema. Tazama hata siku ya leo kwa namna ya pekee tunauona upendo wako Baba, tunauona upendo wako kwa namna ya pekee, na siku ya leo tunaye baba yetu askofu ambaye amekuja kwa ibada maalum hii. Hakika wewe ni mwema, unatupenda. Baba, tunaalika uwepo wako, shuka Baba, kaa pamoja nasi. Na sasa ambapo babu yetu anakwenda kusema nasi, Baba, tumefungua mioyo yetu tupate kusikia ujumbe kutoka kwa babu yetu. Baba, sema na mioyo yetu, sema na roho zetu. Ni katika jina takatifu Baba nimekuomba wewe, wote tuseme amen.
Amina. Huyu Nehemia alikuwa pale Shushan ngomeni, yuko katika jumba la kifalme akiwa anamtumikia mfalme. Mara wakamtembelea watu walioachwa nyuma pale Yuda na Yerusalemu. Akataka kujua habari za mji kwanza wa Yerusalemu, akataka kujua hali ya watu waliobaki kule mabaki, akataka kujua habari ya malango ya mji ule. Hawa waleta habari waliokutana na Nehemia wanamwambia Nehemia, ukweli ni huu kwamba watu waliobaki kule Yerusalemu wako katika hali mbaya ya kutisha, wamekata tamaa, wamenyong'onyea, wako katika shutumu na malaumu, hali zao sio nzuri. Lakini pili, mji wote wa Yerusalemu umebomolewa. Na tatu, malango yote yameteketezwa kwa moto. Kwa hivyo hakuna matumaini yaliyobakia mazuri kama unavyodhani. Nehemia anasema alipopata habari zile Akaacha starehe zote, akaacha kukaa kwenye jumba lile la kifalme, akaketi mahali akalia siku kadha wa kadha. Neno hilo siku kadha wa kadha, unaweza kufikiri ilikuwa labda siku mbili, lakini hasa hasa Nehemia aliketi akalia, akahuzunika, akamtafuta Bwana kwa miezi mitatu. Anamwomba Bwana. Kwa nini? Ameliona hitaji ambalo liko Yerusalemu. Ameiona shida iliyobakia pale Yerusalemu. Amewaangalia watu. Kwa hiyo Nehemia alipata mzigo wa namna mbili. Nehemia alipata mzigo wa namna mbili. Alikuwa na mzigo kwa ajili ya watu wale mabaki waliobaki wanao, waliohuzunishwa, waliokatishwa tamaa, lakini pia alikuwa na mzigo juu ya kazi ya Mungu inayoharibika. Alikuwa na mzigo juu ya kazi ya Mungu inayoharibika. Akaendelea kumsihi Mungu, akatubu mpaka na dhambi yote ya taifa iliyosababisha waingie mahali pabaya. Kwa muda wa miezi kama mitatu analia, hana raha, ameliona hitaji. Ndugu zangu, inabidi mtu wa Mungu ulione hitaji, maana kama hutaliona hitaji huwezi kuelewa. Unaona kama mambo yanakwenda. Nehemia kabla hajaambiwa hakuelewa kinachoendelea, lakini baada ya kuambiwa aliliona hitaji. Alifanya mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, Nehemia aliketi chini amenyong'onyea, maana ameliona hitaji. Jambo la pili, akalia sana. Jambo la tatu, akaomboleza. Na jambo la nne, aliamua kuchukua hatua. Kuketi hakutoshi, kulia hakutoshi, kuomboleza hakutoshi, chukua hatua. Haleluya! Akawa ameketi mpweke, akalia, akaomboleza, lakini haikutosha. Ilibidi achukue hatua. Hatua aliyoichukua ni kuishi bila amani. Mpaka siku moja, sura ile ya pili, anasimama mbele ya mfalme. Mfalme anamwambia, Nehemia, liko tatizo gani? Mbona unaonekana una huzuni ya moyo huku huumwi? Wewe huna magonjwa, kwa nini umekata tamaa? Ndipo Nehemia analipeleka hitaji lake, anasema, niweje na furaha kama ndugu zangu wako katika lawama, wanashutumiwa, na kama mji wangu wa Yerusalemu wa makaburi ya baba zangu umebomolewa, na kama malango yake yameteketezwa kwa moto, niweje na raha? Siwezi kuwa na raha mpaka nihakikishe mambo yaliyo katika nyumba yangu yanakwenda vizuri. Siwezi kuwa na amani mpaka nione ICC hapa inakwenda vizuri. Mfalme anamuuliza, sasa una haja gani unaniomba? Una shida gani unataka nikutendee? Nilikuwa nawaambia watu wa ibada ya kwanza, ningekuwa mimi pale au ingekuwa Dr. Kitine pale au mheshimiwa hapa Msola au mzee hapa, oh, ningesema hapa Bwana imenikamatia. Ningemwambia mfalme, kwa kweli mimi haja niliyo nayo mbele zako, naomba unifungie fungu kadhaa ili kusudi nikautengeneze mji wa Yerusalemu na malango yake na watu wasisikitike. Lakini Nehemia hakusema hivyo, akasema mimi nina haja kwako mbili tu. Haleluya! Akasema haja zangu ni mbili, naomba nipate kibali, niruhusiwe ili niende nikajenge.
One person, mtu mmoja anasema nipe ruhusa nikajenge. Sema amina. Nipe nikajenge. Halafu hitaji langu la pili, naomba uniandikie waraka kwa Asa anayetunza misitu kule, asinizuilie ninapokata miti kwa ajili ya kujenga ule mji. Basi ndio shida yangu. Hao, hebu jiulize, alitaka kajenga namna gani? Fungu anapata wapi? Mahali penye mzigo njia inapatikana. Haleluya! Mahali ambapo mtu ameliona hitaji, Mungu anafungua njia. Kama tukiliona hitaji hapa ICC, nakwambieni hilo kanisa kesho tu litakuwa vizuri kabisa. Sasa mfalme akamwambia, hilo mimi naweza kupa kibali, nipe muda kamili. Akataja muda. Sasa ninamuona Nehemia anaanza kuwashawishi wenzake waliompenda Mungu, kuwashawishi ili waende wakajenge mji uliobomolewa, ili waende wakatengeneze malango yaliyoteketezwa kwa moto, ili waende wakalete matumaini mahala ambapo matumaini yameharibika. Haleluya, haleluya. ICC lazima tulione hitaji. Nasema lazima tulione hitaji. Nasema lazima tulione hitaji. Leo lazima tulione hitaji. Na hitaji letu hapa, tunataka kuondoka kwenye hema hii, muda wake umetosha. Hamjanielewa? Nasema Bwana, kukaa hapa sisi watu kama kina Mheshimiwa Msola na bwana mkubwa hapa, muda wake umekwisha. Hamjanielewa katibu, kukaa humu pametosha. Hamjanielewa vizuri. Nasema kukaa hapa imetosha. Tunaliona hitaji, tunataka tuende kwenye mji wetu mpya kabisa wa kisasa kabisa aliyotupatia, halafu pale tuseme huyu ni Bwana. Haleluya! Lazima tulione nini? Hitaji. Tulione nini? Walioliona hitaji hawajishughulishi na mambo yao binafsi. Walioliona hitaji wanasahau mambo yao na kuelekeza kila kitu kwenye hitaji. Nehemia hakuelekeza mahitaji yake yeye, hapana, alielekeza hitaji aliloliona juu ya Yerusalemu, juu ya malango yake na juu ya watu wake. Aliliona hitaji akasahau mambo yake. Huu ni wakati wa kuliona hitaji. Mambo ya Mungu ndivyo yanavyokwenda. Je, ninawauliza swali. Nehemia kuomba ruhusa kwenda kujenga Yerusalemu yeye mwenyewe zinatosha hazitoshi? Zinaonekana hazitoshi. Lakini alijenga hakujenga? Alijenga hakujenga? Wakatokea kina Sanballat na kina Tobia wakamwambia, wewe unafanya nini mambo haya? Upuuzi mtupu. Lakini alijenga hakujenga? Nataka niwaambieni, ICC lazima inasimama. Haleluya, haleluya! Usiogope. Mambo ya Mungu ndivyo yalivyo. Tunapoanzisha vitu zinakuwa kama zimeungua, lakini mwisho wa siku inakuwa hakika. Kwani Kitine kuanzisha gorofa pasi kama zimeungua? Watu wenyewe kuanzisha gorofa wako wenyewe hapa tunaona ndivyo mambo ya Mungu yalivyo. Hata Nehemia anapotangaza kwenda kujenga ukuta yeye mwenyewe na kutengeneza malango yeye mwenyewe na kufanya kuleta matumaini pale Yerusalemu, zinaonekana kama zime. Ndio maana kina Tobia na Sanballat wakaona, wewe una akili kweli eh? Unafanya nini? Halafu unajua watu katisha tamaa wapo. Hata Kitine inawezekana amepambana nao. Wakasema unajua kazi unayofanya mbweha sio watu wakubwa, mbweha tu wanatosha kwa. Ndugu zangu, msaada wetu ni sisi wenyewe na baraka zetu ni sisi wenyewe. Haleluya, haleluya! Ndugu zangu, Muda wa hapa umefika. Unajua nyumba kama hii, niwaambie ukweli, nyumba kama hii haimtikisi yeyote wala haishtuki yoyote. Hata tungeimba nyimbo anasema nao hawaelokole, lakini nyumba ile inatikisa ile. Wanashangaa, na kwa walokole kunatokea mambo mema. Nataka niwaambieni hilo kanisa mnatakiwa linakishiwe kulinakshi kuliko dini zote hapa, na inawezekana. Kwenye kazi ya Mungu tunafanyaga zinakuwa kama zimeungua, lakini zipo. La, ukijifanya ziko sawa sawa utafanya, lakini ukijifanya kama zimeungua ndio we hivi. Ninawauliza, unajua hatusemagi kwa kuwa yule ni mtoto wangu, mimi nilikuwa na encourage, utajenga, utajenga tu maadamu umeonyeshwa utajenga. Sasa jamani, mtu yeyote akifika huko, mlipokuwa zamani hapa watu walikuwa wanashika breki kule barabarani. Siku hizi wanaona msalaba juu, lazima washike breki. What's that? Ile nini ile? Wanaambia ni kanisa la walokole wa Tanzania Assemblies of God chini ya kamanda anayeitwa Dr. Rafael Kitili. Siku nyingine, kwa nini wasichepuke hapa? Wakichepuka hapa watasema jina la Kristo linatukuzwa. Jina la nani? La Kristo. Jengo, nawaambieni jengo, miundombinu ina uwezo wa kuhubiri 75%. Wewe fanya mikutano, fanya injili, fanya semina, utavuna watu. Hiyo nyumba, watu wenye shida, watu wenye mizigo, watu wenye huzuni watatuliwa hapo, watafunguliwa hapo. Kuna watu mnaenda kuinuliwa hapa, sio kawaida. Nasema unaenda kuinuliwa sio kawaida. Jamani, nasema baraka ziko katika kumtolea Bwana. Nasema baraka ziko katika kumtolea Bwana.